Hatimaye tunasonga mbele zaidi katika kitu kizito hichi hapa wanakita Epiphyllum Dreams, ikiwa ni sehemu ya tatu. Sasa ni sehemu ya nne. Usisahau watu wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania. David Sam Studio ndani ya Boma Ng'ombe, GSN library yake iko pale Monduli karibu na Kadu Grocery. Jamaa mmoja wanamuita Sauli kutoka Singida kule Kiomboi stendi. MK Muta kutoka CCM Katoro Geita kule Mwanza. Lakini kuna jamaa mmoja anamuita Chapa the Don, anapatikana mitaa ya kule Tarakia Rombo. Amos kutoka Tungi Magengeni Dar es Salaam, lakini kuna Msoba kutoka kule Tandale Dar es Salaam pia. Condes Music ni ndani kule Himo karibu na King Size Bar, bila kumsahau mtaalamu anamuita Awilo kutoka Himo Stand pia. Sante kwa G wa Full Respect Family Babati Majengo na mzee mzima bwana Abu Wasani Juu. Lugi the Great Mwanza Mahina na Baba Akram Wanjoro Pepsi, bila kumsahau Penguin kutoka Iringa mashine tatu. Mosi wa Karatu na Ino Town, bila kumsahau Mkale anamuita Awilo. Emedius kutoka Himo Stand na Awilo kutoka Himo Stand pia. Na watu wengine wengi sana ambao tutazidi kuwapata huko mbele zaidi. Huyu hapa tena DJ Mafi 07 69010172 ama 0769010179 na 0655451079 ni huduma zetu. Kila Jumanne vigongo vipya ndani ya Kariakoo tunaachia na ofisi zingine zote za Full Respect Family. Tembelee sasa na ni non-stop kila siku. Tembelea. Matukio kadha wa kadha tutakutana nayo katikati mwa kigongo kikali cha ambacho nakiita Epiphyllum Dream. Haya sasa ni sehemu ya nne. Usiku mmoja kuna watu waliingia katika nyumba moja kwa siri. Kitasa kinafunguliwa kitaalam cha dirisha, wakaingia kwa upande wa dirishani, wafunika nyuso zao, wamevaa makofia. Ni mfano wale njemba ambao wanaongozwa na Big Boss pamoja na Ping Sang. Wakawa wameingia kwenye nyumba moja usiku huo, wakati watu wote walikuwa kwenye party kule kwa Mheshimiwa Lee Fongsang. Sasa huku nyumbani kwa General, kwa Mheshimiwa Robert, basi waizi wameingia, wakawa na search chumba cha mtaalam Choyang. Umeona sasa kuna siri nzito hapa. Wana pection pection, ghafla akadondosha kitu wewe. Shh. Sasa yule mama akagundua, shangazi akashtuka, ala, kuna nini huko? Anataka kujua kwenye chumba cha kijana kuna nini. Akaja akiwa amewasha taa.
思航，
Kawa anamuita Choyang.
他也是刚刚从美国回来。
Kilichomkuta mama kule sijui. Wakati huko watu wanapongezana mbili tatu nini, kaka kabinti Linsang. Hello. Nimempenda ukaka kweli yani.
不，我过去去。嗯。
Anatoka kidogo.
陈先生，
Hey, we.
欧阳，能否请你跳？
Choyang, Choyang. Niache bana.
我不会跳舞。
来嘛。
Njoo tu dance. Yeye akamchukua huyu ili wa dance naye. Huyu binti anataka acheze na mkuu. Hey. Oh. Alichokuwa anataka kuomba amechelewa jamani.
陈先生，你跟我跳支舞吧，
Choyang, mimi nilikuwa nataka nicheze na wewe.
就一支。
Choyang. Sasa Raymond anao mpuzi vipi? Mbona wewe njoo bana ucheze, mimi ndo sina mtu. Binti mimi sikutaki bana, wewe ni mkubwa sana. Njoo nini? Niache. Ba mtu ana hata mpango unaona unahangaika naye.
喜欢。
Inakuhusu nini? Mimi najua una wivu tu wewe.
其实霍大小姐也挺可爱的，你干嘛不理她？
Binti anambia sijisikii kucheza bwana.
总长的女儿，
Nasikia kama vile usingizi kamba.
我才烦他。
Kisha kuwa party na wewe ndio umenileta na mwenyeji wangu hapa, huwezi kuniacha.
姑娘，
Tumalize party tuondoke pamoja.
我不是她那样的女孩。
我没法判断。
Tuondoke pamoja.
陈先生，
Binti bado anagongea tu, jamani tucheze pamoja jamani, naomba tucheze je kidogo tu.
我跳好，好不好？
Kidogo tu jamani. Ah.
We acha kusumbua watu bana. We njoo njoo njoo. Mara jamaa kanongonezwa.
我说呢？
Saa ngapi? Habari mbaya basi samahani.
啊，
Choyang, Choyang. Sasa ndio hivyo kwamba wizi umefanyika hasa kwenye chumba chake. Kuna waizi waliingia kwenye chumba chake. Mama amelazwa hospitali. Ameumia kwa daktari ameshakuja shampa matibabu. Kawai.
珊珊，
Anti, ilikuwaje?
没什么大碍。
Anasema sijui, nilikuwa nimelala nikawa nahisi kama umerudi, kumbe si wewe.
我以为你，
Poingia kwenye chumba chako,
所以我就去你房间，
basi waizi wakawa wamenipiga hapa nikawa nimeumia.
想到就，
那你看见那个人长
Unakumbuka sura zao?
嗯，
Anasema sikumbuki, ni watu ambao walikuwa wamevaa mavazi meusi na wamefunika midomo, kwa nilikuwa naona macho tu, kwa siwezi kumjua.
我看。
珊珊，
Anti, sijali. Tachunguza tutajua ni waizi wa namna gani.
我去现场看看。
Ngoja nikacheke kama kuna usalama kwenye chumba changu, kama vitu vyangu viko salama au la.
别说话了。
Pole.
有什么发现没有？哦，程先生，
Kuna chochote? Anasema inaonekana dirisha lilivunjwa hapa. Watu walitumia kuingia kwa dirishani, na kati sijui anatoka wakawa wamevunja kioo. Jamaa akajiuliza, vyumba viko vingi kwa mjomba hapa, ina maana kukuwa na chumba kingine ni kwangu tu? Akajua sasa ni yeye ndo anatafutwa. Kuna mambo yanaendelea gizani hapa. Kwa nini hawaizi waingie kwenye chumba chake yeye na ni saa hayupo? Walijuaje kama sasa hivi hayupo? Kwa hiyo kucheki hakuna chochote kilichopotea. Vitu vyake viko salama salimini. Polisi wakahakiki kabisa, wakajua hakuna kilichoweza kupotea.
真是一群废物。此行你都看到了吧？就这么会儿功夫，你不在家，就发生了这样的事情。所以我劝你，安心在家，破案的事先放一放，以后有的是案子让你破。
这些人是冲着我来的。
你为什么这么说？
您看，
Kuna nini? Anasema hamna, dirisha tu ndo limevunjwa, sijui.
冲着我来，是谁呢？
Ila kuna shida kubwa, sijaelewa kwa nini ni mimi tu.
是严大庆在后面捣鬼啊！
Na sijui ni kwa nini ikawa ni hapa kwako pia.
不敢。
Na pia ni swali sio tu kwenye chumba chake, kwa nini ikawa ni kwa Mheshimiwa Raymond na kwa Mheshimiwa Robert, na wameingia hawajachukua chochote.
我知道了。
Tutafahamu.
我去看看他。
Ni lazima tujue, ila jamaa akajiuliza, kwa nini?
程思航知道是什么人干，
Yeye binafsi anajua na siri kubwa.
他们想干，
Ile ramani au formula anayo yeye.
心里
Ni nani mwingine anayefahamu kama mimi naye formula? Hakuna.
必须和中
Sasa kwa nini watu wamekuja kusema kwenye chumba changu? Ina maana basi pengine kuna mtu wa karibu ambaye anafahamu hizi habari.
个人。
Si kirahisi rahisi namna hii. Kwamba kama umeingia kwake wanatafuta nini?
草惊蛇了。
Maona ngoma hiyo. Sasa waizi walikuwa wanatoka kwa Big Boss. Big Boss anatafuta vitu viwili. Kwanza Combat 23, kingine anatafuta formula. Alipomuona kijana Choyang akamkumbuka kule kusini.
要和他保
Vizuri sana. Kwa alipopeleza kujua anaishi kwa Robert, basi akawa ametuma watu kwenda kutafuta hiyo formula. Wamefeli.
给宫本来负责，你们随时。
Anasema inawezekana anaye formula na hicho kifaa kiko kwake. Yeye ndo atakuwa amerudia kuiba kwenye kituo cha polisi. Kwa hivyo vitu mtarudi mara ya pili tena kwenye kile chumba.
为您的副官，属下难辞其咎，请厅长责罚。
堂堂首都警察厅长家，
Huyu askari mmoja ambaye ni wa karibu sana, huyo anamuita Cheni, wa karibu sana na mheshimiwa, anaambia issue afisa Lee Fong-sang alipopata habari hizi alishangaa.
来，
是。
Akamwambia ndio, hata mimi naelewa, lazima ashangae.
做消息。
去查，
Sikiliza Cheni,
究竟什么人干的？
nachofahamu kwamba
是，厅长。
unapofanya kazi vizuri lazima pia uwe makini zaidi.
彻底的调查清楚之前，您看是不是？
Aka mkuu, mimi nimefanya kazi nayo zaidi ya miaka 12 sasa, na kuamini sana. Kwa naamini kabisa
请你抽几个可靠能干。
Kwamba chochote utakachokiona utakachokisikia utanitaarifu. Hata mimi nahisi kwamba Li Fong-sang mkuu wangu sijui.
刘萌，
Watu wanahisiana wao kwa wao.
去吧。
Asubuhi siku hiyo binti amekuja kumpitia besti yake, ashakuwa rafiki tu ghafla, Choyang. Sasa sikia jamaa anakufurifisha korofisha huko jikoni kuja kumsalimia. Kwa jamaa yuko jikoni huko anafanya mambo.
烫到了？
不好意思，让你
Ah, sema napika hapa sasa, naona inanishinda, inafoka tu kila saa.
侦探也有，
Akaambia hujui utaratibu, sijui ni maharage jamaa anachemsha.
我来吧。
Ngoja nikuonyeshe. Ukifunika hivi lazima tu ifoke, kwa hiyo unafanya hivi. Unachukua kitu naweka juu, alafu ili kichemka ipate nafasi ya kutoa hewa.
我告诉你啊，这种中药，水呢只要放3/4，
Na moto unaupunguza kidogo, usio mkali sana.
中药
Sasa kati binti endelea kumpa jamaa mafundisho mafupi haya, mtaalamu akili yake inaenda mbali.
这知不知道？
Huyu binti anamfanishaga sana na Jingming. We, vipi?
记住没？
Bwana naongea na wewe sijui uko hapa, nasema nakusikia, nakusikia. Unanisikia?
不是，不记得我刚才说的，这样你才知道怎么。
Unajua nilichokisema? Hebu nakufundisha alafu hata unisikilize.
哥，你怎么牛头不对马嘴啊？
Nini unachokiwaza? Nasema kuna jambo limenijia akilini ghafla.
这相同的叶子，怎么？
Unajua jana nilipokuacha pale kwenye party huku nyumbani kuna tukio lilikuwa limetokea. Labda nilisikia.
哦，在想那个女孩。我问你，她跟
Kwa nini nakupa doubting? Kwa sababu nyumba iliyovamiwa ni ya Robert. Wewe ni mtu mkubwa, huenda ni majambazi anataka kumuua au ni waizi, kwa sababu anajua ana vitu anataka kumwibia.
行，
Anasema pana, waliingia kwenye chumba changu direct.
我觉得这个案子现
Sasa kwa sababu waliingia kwenye chumba changu direct, nimepata mashaka kidogo, maana mimi ni mgeni sana hapa.
能找到，也许我们就能找到59档案。同样，如果我们侦破了肖主任被
Nahisi labda kulingana kwamba nimekuwa nikifanya kazi na askari kwa muda fulani, kuna jinsi nimeshajitengenezea sifa mbaya.
事情
说什么？上次我们去徐老二家，看见他背的只有一个包袱，而博物院失窃案报纸上说丢失的是
徐老
Binti akamba, lakini pia siku kadhaa zilizopita
线索。
肖主任，
kuna mauaji ilifanyika mahali hivi hivi.
你帮个忙，去一趟肖主任被因为我想那里的警卫不会拦着。
Sasa sijajua kama unapafahamu hapo kidogo, mimi ni mtaalamu, labda unaweza tukaenda hapo. Sasa akawa ameambatanisha tukio la kuvamiwa na hili, wakaja katika nyumba moja hapa, ni mauaji ilitendeka, kama nakumbuka.
老刘，
好，
Sasa binti amemleta kibinafsi yake.
嗯，
Kama siku ile alivyomsaidia kumkamata mwizi wa ile saa.
看什么？
Sasa leo labda anaweza kama, lakini unafanya hivi unaleta hatari kubwa sana.
干嘛？行啊，
Mheshimiwa akijua itakuwa shida. Kama mtu ni mtaalamu, tatusaidia tu hapa sasa hivi tutaweza kupata jibu.
他为什么？
添乱吗？
Hivi unamjua Raymond tabia zake, anaweza akaja ikawa tabu nyingine.
严处长，
Bahati mbaya kapata habari nini?
什么？
我都看得差不
Aka sasa hapa ninaangalia naona hakuna chochote. Tuingie huko ndani juu. Karibu akawa anapanda juu sasa.
哎呀！
Mara akasikia sauti, nani huyu anaingilia operation za watu?
擅自破坏凶杀现
Hapa palishaandikwa ni polisi peke yake, hakuna mtu kuingia kwa sababu bado pako chini ya uchunguzi. Kaambia huyu mtu ni askari, ana professional kidogo katika masuala ya uchunguzi, ana professional kuchunguza kuliko mimi mkuu wako.
我们呢？你欧阳倩还是我刑侦处的人吗？
Kila kitu lazima kifanywe kwa utaratibu, kifanyike kwa utaratibu maalum. Unavunja utaratibu wakati unaujua utaratibu. Emleta hapa hii.
我告诉负责人是我严达庆。
Sasa nikuone tena hapa. Kwa sababu ni mtoto wa afisa basi, ni mtoto wa afisa basi ukafikiri kwamba kituo cha polisi chote cha kutoa watu nje hawa. Zingiliingilia operation za watu. Huo sio utaratibu wa kazi. Katolewa nje. Tena kama mkwendeni toka.
陈总，赶紧走。
Sasa
是啊，你闭嘴！
akamba sasa sikia.
话，你是谁呀？
Mara nyingine nikikuona hapa unakula kesi.
侦探，你要是真有本事，南京城有成千上万案。
Sawa eh? Una mbwembwe sana za kuwa askari. Sasa jamaa na mabifu bifu mengine ampendi tukatokea kumchukia.
Mbwembwe sana kuwa askari.
严处长，
Akaba mimi sidhani kama kuna baya nililolifanya. Hata kama ni baya, basi lilipaswa nielezwe tu kwa utaratibu, si huu sio utaratibu.
通报一声，你尊重我了吗？
Utaratibu wa nini?
我看你
Au kwa kupigiwa makofi ile siku pale ukafikiri tayari wewe ni mkubwa kuliko watu wote?
一些这些个孩子
Wewe hata kama bado ukija kwenye kituo cha polisi utakuwa chini. Wewe nyamaza usiongee.
严重违反纪律。
Ukija kwenye hichi kituo cha polisi kufanya kazi na sisi kwenye kitengo chako bado utakuwa uko chini yangu.
哎，严处长，这件
Samahani, tusigombane.
是我让他这么做的。
Halitarudia hilo jambo tena.
先生，
Unajua kuomba msamaha sana.
妨碍我们执行公务，否则
Maana mimi najisikia nikupige kibao.
不客气，
Kamchomoa basola. Sasa binti ambaye imefikia wapi? Akamba ngoja.
还往外拐，我一枪
Kaa pembeni. Kamata huyu akamba.
你这是何必呢？
Nafikiri ustaarabu ukizidi sasa wakati mwingine
他再毙了你，
inabidi ujue ustaarabu ni nini. Kamba ustaarabu.
严
We ni nani mpaka nikupe ustaarabu?
坏凤台路血案的
Eh? Piga ile basola mzee kaenda juu jamaa kaikamata. Nataka kuchomoa pili mwingine. Mkunja. Hey, eka saa zote mbili hizi hapo. Wewe. Nyie. Kuonyesha nyie bado tekniki zenu za kiaskari ni wadogo sana nyie. Hey, we ni jambazi. Akaambia utachekeche mwenye jambazi ni polisi. Ila nakuonya wakati mwingine mtu akikuheshimu endelea kumheshimu.
没问题。
Kama nimekusoma.
一笔勾销，你说的。
Ah, na mimi nakuheshimu. Kamba sawa. Tenzetu. Zikarushwa. Nataka kupiga ati. Mbona haitoi? Kawageukia.
处长，不是说
Akamwenye ni watoto sana kwenye mambo.
无信
Nikupa bastola ambaye ina risasi mimi nikichaa.
诺，
Risasi hizi huku. Magazine hizi hapa. Sasa eka. Kawatishia hapa kazitupa hapo chini. Zarau.
严处长，
Sema kupole sana, ngoja nikokotee. Pumbavu nini? Toka.
严处长，再给我！
Toka.
你
Ni mtu anakudhalisha namna hii. Nakuokotea.
这是谁呀？
Kumbe na muenjoy.
崩了，那霍总长，
Hey, kijana anajua ni mwepesi kweli huyu.
你要三思啊！哎，
Akachukia maana ameibika ase.
长人事的家栽在我手里，
Mpuzi huyu. Lazima nitatengeneza mechi siku moja mimi na yeye. Mbavu sana.
我真不明白，你为什么这么固执？
Sasa Robert au mjomba anambia si vizuri sana.
状告到上面去了，说你严重妨碍公务。
Unajua kuna utaratibu.
你让我
Kila kitu kinapofanyika kinafanyika chini ya utaratibu.
我也是不得已。
Sasa binti aliniomba msaada na mimi kama na professional nilitaka kuwasaidia tu. Sasa yule mtu alinidhalilisha, alinifanya vitu ambavyo sivyo.
这市里盯着这份档案，有
Anaba kuna hujuma, kuna mambo yanaendelea ndani ya kituo ya ofisi zile. Sitapenda uhusishwe sana huko.
59档案的内容，你应该比我清楚。那是日本侵略者用千千万万中国同胞的生命做活体实验。
长
Anko alimuonya tu sana. Akasema kwa hilo nitazingatia.
在听你啊，
Alimuonya sana kwa sababu yeye mwenyewe kuna vijembe tu, kumbe vijembe havishiage tatu kutizia hata kwa majuu.
老马真的找到了，找到了。
Choyang, Choyang alishtuka, he, Choyang nini? Alikosokoso saa zile. Wapuuzi wakubwa nyie.
根马
Kwa hiyo mnafikiri mimi namuogopa sana Choyang?
般的品，这西域的一种汗血宝马，马在哪儿？
Eh? Sikiliza. Niambia hapana, sina maana hiyo.
老子不惜一切代价，马上抓人！
Sasa kwa nini niambie Choyang anakuja? Basi baada ya siku kadhaa kupita,
知道我会看到哪一幕？
leo mheshimiwa huyu alikuja kumweleza bwana kwamba safari yake kwenda Shanghai, ya kwenda
红英收。
你的
Beijing ilikuwa imekwisha kamilika. Bwana Philip.
是中国语言的一种表达方式。
哼，那么我想问，一根马毛
Sasa nakwenda kutoa taarifa gani endapo nitafika kule?
不是肖主任带回家的
Imechukua muda mrefu sana, operation moja tu inazungusha watu, inaumiza vichwa vya watu.
吗？
Imekosekana.
案子跟59档案有必然联系吗？
小哈，你也
Anasema ni kweli, niweze kusema imeshindikana au la, lakini yako matukio kama mawili yamejitokeza ghafla katika operation ya kufuatilia hichi chombo.
必须告诉你吧，马副官，好消息，
Kwanza wamekufa watu wawili,
去汤山路太远了。
Mimi nipe taarifa zako kuhusu upelelezi.
唐山是个什么地方？
汤山别墅17号。
Anasema upelelezi unaendelea, majibu hajapatikana.
杨丽
Ila tumewakabidhi kama ulivyosema, kijana Choyang
人好，
一号别
kapewa nafasi,
坏了，
atafanya hiyo kazi. Masaa mje tuone.
这个
Basi tunakuja upande wa pili leo, bwana mkubwa Choyang ili swala akalivalia njuga kwa ajili ya kumsaidia mjomba wake. Akamchukua binti Nashi. Mitaa mingi hatarishi ndani ya Hong Kong. Aliuchora mtaa mmoja. Kuna gala moja ambalo limekuwa kilitilia shaka.
带上家伙，
Anasema hapa kuna siku tulikwenda, ile siku tumekutana mara ya kwanza. Sasa tunakwenda hapo. Ile siku walipokutana mara ya kwanza, wale waizi walipowakimbiza wale majambazi walikimbilia kwenye gala. Sasa wakati tunatoka Langon Salong ndo anaingia. Kaambia tuwekee hapo tunakuja. Shangaa tunaenda wapi? Sema sasa jamani, mbea ni mbea bwana Raymond. Alipocheki pale mezani kuna majina mitaa mingi na magala mengi mengi tu. Sasa jina moja likawa limeandikwa pale, katilia shaka, jua watu wanaelekea hapa. Jamani, nimepigiwa duara.
周天君，情报绝对可靠，我已经调查过了，这几家乐器行只有紫金乐器行是制造小提琴的。我想这应该和他们现在查的有关联。
Mheshimiwa Ping Sang na Big Boss. Big Boss akaambia sasa
马上通知所有人，密切
kama unahitaji askari wengine ni kuongezee.
别急，
Inachotakiwa Chang Choyang aje hapa.
案之前。
Tukimbana mwenyewe atasema.
哎，
Sasa hujamjua Choyang jinsi alivyo. Wakati Choyang huku yuko na binti.
你带我来这车间干嘛？
抓
Binti ambaye vipi huyu?
杀害肖
Ambaye naamini mimi ninachokuambia.
在这儿，
在这？
Ili gala tumekuwa tukilitilia shaka kwa muda mrefu.
回头再告诉你。
Wewe nifuate.
我先进去看看，你在。
Na hakikisha ile jambo hakuna mtu mwingine anajua. Kama hakuna mtu ni sisi wawili. Ndio maana binti amevaa, wote wamevaa kiraia raia tu, kwamba ile jambo wanalifanya nje ya kwamba hajaagizwa automatically kutoka makao makuu. Ni wanatengeneza msaada sana sana. Jamaa anachokifanya ni kumsaidia mko wake. Sasa akawa ameingia kwenye ile gala ambalo siku ile wale wataalamu walikimbilia huku. Sasa jumba tu limekaa, kuna vitu vitu mbao mbao, kuna magitaa kama vile duka la kuuza vifaa vya muziki, yale liko tu. Wameandaa basi lako makini kweli kwa lolote atakalotokea. Kumbe ni kweli hao watu wanakaaga huku, kina Pangsang huku ndiko wanakokaaga. Ghafla mbao moja ikaguswa, mzee nashuka h mtoto wa kike ataumia. Mzee akamkopesha. Hello, macho akagongana. Uko salama? Umeumia? Anasema hapana. Wewe pia? Anambia na mimi niko salama. Kuna watu huku ndani wamejificha jificha mzee.
哎，你
Vipi umeumia?
没关系。
Anasema kidogo tu. Kuna mtu. Twende. Mara chuma kali, ha! Kalia mbili. Ngoja.
枪！
Tapigwa risasi, tulia.
别开枪！是严处长吗？
Akaambia ni sisi. Nani? Askari, askari.
这枪！
Sasa sijajua saa ngapi Raymond amefika, Raymond Chang. Ala, nikali silaha chini askari wenzetu. Akajitambulisha Choyang.
谁呀？
听枪声啊，
Ah, naambia hamna shida.
是.35的，
Sijui nani amewaelekeza hapa.
但唯独
Wakati tulitaka tuje kwa siri, sasa ni kosa.
没猜错的话，
Huwa mara nyingi Raymond ana tabia kupiga piga makelele. Sasa tutafanyaje?
这么厉害？
Sasa kumbe wakati ule alipochora pale mezani,
我是
Long Lang akawa ametoa taarifa mbaya. Yaani katoa ule umbea.
Sasa kati jamaa anakwenda, kwa bahati mbaya kifungo chake cha suti kikadondoka, binti akakiokota. Kiokota kifungo cha suti. Ngoja ngoja ngoja. Ala. Basi nao spidi spidi wakaingia ndani. Mzee wa kuhisi.
你们搞什么？
Nyie mmefuata nini huku?
私自行动！
Mnawezaje kufanya kazi bila taarifa?
部长，
Binti ambaye kuna tulikuwa tumetilia shaka, kwa tukaja kuhakiki kwanza.
啊，先别理论这些，
Akaba mnaja kuwepa sana.
别人，我想还是尽快先找到证据吧。
立即封锁整个乐器行。
Hatuwezi kufanya kitu pasipokuwa na uhakika. Kwa tulikuja tukijua kwamba kuna kitu kinachoendelea hapa. Tukibaini ndipo tutoe taarifa kituo cha polisi. Vitu vingine si vya kushirikisha askari wote.
他们可能
Kwa kama kuna makosa yametokea, team leader, tunaomba tusamehe.
站长，
Na kama wakati mwingine jambo kama hili likitokea, hatutaweza kuelewana. Haya, search eneo lote hili. Basi askari akawa wamezama kusearch kila mahali katika jengo hili.
哎，
Jamaa damu inazidi kutoka mbele ule ubao ulipodondoka.
你包扎。
Ah, aliumia. Binti anamwonea huruma. Sasa wakati huo polisi wanazidi kufanya searching, binti akampa huduma ya kwanza. Na Xiong ni mrembo si haba haba. Jamaa anamtazama tu, vipi uko sawa?
好了，
Ndio. Sasa kuna nyuzi fulani unazikuta pale. Nini tena mnashikashika hivyo?
啊，就是马尾松。
Hizi ni nyuzi.
没错，
Anasema nyuzi kama hii, nafikiri nakumbuka kwenye tukio la mauaji wale watu wale walikufa, kuna nyuzi moja ilikuta.
就在
Sasa zinafanana na hizi hapa. Ila hatujasadiki sana. Waliposearch vizuri huko ndani walikuta na vitu vingine vingi. Kumbe hili ni sehemu la waizi kupakiki makago yao, kwa wakakuta vitu vimachanga shanga shanga nini maurembo rembo. Waizi wakiiba wanakuwa wanaletaga hapa.
萧贵平府上，看来凤台路
Aise. Kamba ni waizi wa kawaida tu hawa.
那个包袱的
Sasa hii sio kazi yenu, hii kazi ni na kitengo chake cha kupambana na vijizi vidogo vidogo.
嫌疑人，
Kwa hakuna cha zaidi. Wamesearch kila kona, hakuna kipya.
走。
Haya, basi kwa kuwa hakuna chochote walisepa, lakini waizi wako ndani. Sijui walijifisha vipi, hawajaonekana. Wako ndani. Haya. Sasa ile siku ikapita vizuri kabisa.
报告处长，李大壮找到了。
Siku inafuata taarifa zinakuja kwamba eneo lile lile, maeneo yale yale, kuna mtu amekuta amekufa.
是，这边。
Basi haraka bwana Raymond Chan kabidi awahi kwenda kutazama. Kuna mtu amekuta amefariki, amekufa tu. Kafunikwa na mkeka fresh kabisa. Se, ni pande la mtu.
马上检查，仔细查好了，看看。
Huyu mtu amekufa katika mazingira ya na upima kwa mpima urefu kwanza nini?
是吸食鸦片过量致死，已经死了一。
Lakini inaonekana hakuna mahali alijeruhiwa. Pia zile nyuzi ambazo walizikuta jana katika lile gala la waizi, nyuzi kama hizo zote tena zinaonekana bwana amefungwa nazo kama kifungo kwenye nguo yake.
嗯，要啊，你们看，
Alafu ni mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida sana huyu. Unaona eh?
一只扣子，
Akasema hii
从记
hizi nyuzi zimekuwa kila mahali, kuna tukio la mauaji hizi nyuzi zinakutikana.
这个
Hey, sasa kidogo wakashindwa kuelewa kwa haraka kwamba nini. Ila no way.
四号老弟啊，
Mwili wa marehemu upelekwe kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kina kwamba amekufa kwa kifo gani.
严是
Maana anaonekana hana jeraha lolote, amekufa tu.
不仅是陪都之一，通过这个凶杀案，我觉得您心灵之一。
Hongera sana kamanda.
哎，称
Hongera nini? Mtu anakufa baada ya kusema pole unasema hongera.
要的是老子的脑袋保住了。
Upelelezi wetu unaendelea.
哎呀，对了，老刘，
Okay, fanyeni hivyo.
留下来记录现场。
Mtanikuta mimi natangulia. Nataka baada ya muda fulani nipate taarifa kamili kuhusu huu mwili wa marehemu kwamba huyu mtu amekufa kwa ugonjwa gani. Basi uchunguzi ukafanyika pale wa kina. Alipoondoka huyu jamaa, kiu yake ya kazi ni kubwa sana. Raymond ni mzee wa kuchukulia easy tu. Alivyochunguza akaona kuna alama fulani shingoni kama damu. Kama vile mtu alidungwa sindano fulani ya sumu. Haya, uchunguzi mpaka ufanyike ndipo mambo yataenda safi. Hapo ni sawa.
这件事不能就这么结束了。
Sasa baadaye jamaa alimfuata anko.
Kamba anko, kuna mambo yamejitokeza na nimeona kuna haja kubwa sana ya kuniruhusu yani niingie sasa direct nifanye kazi hapa.
结案，你没有
我说的不
Anasema kuna vitu vingine ambavyo navifanya lakini sivifanyi kwa uhuru, yani nakuwa na banwa, niko chini ya utawala fulani.
变，我就没
Kwa hiyo nikipata ruksa maalum jibu litapatikana mapema sana.
什么说，
Kwa sitapenda nikupoteze muda mwingi anko, tafadhali sana.
这有很多的疑点。
Fanye mpango. Kataandaliwa chai, anamwomba anko amtengenezee nafasi, akaambia usio na mashaka.
你负责任。但是破案要靠证据说话，不
Nilikuwa nasubiri hizi taarifa
已经证明李大壮是为了劫财杀害了小主任，
na japo mheshimiwa Lin Fongsang alikubali.
跟吴九这起命案非常
Sasa ni agizo tu lilikuwa linatakiwa litoke makao makuu la kukuruhusu direct kufanya kazi. Kwa sasa utapewa magwanda muda si mrefu na moja kwa moja utaanza kazi.
孩子啊，
Lakini haijagi direct umeanza kazi tu ukapewa operation kufuatilia kazi ambayo tayari iko kazini.
我也没办
Ukianza kazi utapewa operation nyingine ya kufuatilia.
我求你一件事，
Anasema hiyo naisiwa hata kama nitapewa operation nyingine ya kufuatilia.
我想
Lakini ikiwa tayari ya jambo hili, nikiwa tayari kama nimeshapewa kibali cha kufanya kazi, basi naamini wazi kabisa kwamba hakuna kitakachoshindikana.
查清楚。
Nitafanya pande zote, nitakuwa huru zaidi kuliko sasa. Anko Kambasi, usijali, kuanzia kesho tegemea kuingia kazini kama askari. Unaweza kwenda kupumzika. Chale alifurahi sana, mambo akawa smart kabisa.
吴九当
Anko anasema ni sahihi, nikimuingiza huyu natumaini nitapata jibu.
常不安。他不，这个不顾一切的小伙子，在这个暗流涌动、诡异莫测的复杂危局。
Hebu ngoja nione. Naye ana kitu chake moyoni, anajua hili ni dume lake la mbegu litamsaidia kupambana na watu wanaoshindana naye.
头功没抢成。
Sasa hapa kituo cha polisi leo,
严处长，
wakati waongeongea, mara jamaa akaingia, afisa Raymond,
我说，你为什么
unaniita kama vile unamuita mke wako pale nyumbani?
今天时间
Una heshima kwa superintendent, kwa team leader eh?
让我给立功了？
我觉得这个案
Akamwambia hapana, nimekuita kwa sababu na kitu nataka nikuulize. Kwa hiyo ulitakiwa unisikilize kwanza, nataka kuuliza nini?
乐器行这条线索，李大壮。
Ungejua kwamba nataka kuuliza nini kwanza.
哎呀，听见你
Kwamba ungejua nataka kuuliza nini kwanza afu ndipo useme. Kaambiwa ni mtoto mdogo sana wewe.
如果真是这样，那就好了。你把
Akaambia siku zote tumekuwa tukivutana sana mimi na wewe.
被吓死了，
Nataka unipatie na siku moja tu ya kukuonyesha kwamba mimi naweza kiasi gani na wewe unaweza kiasi gani.
登鼻被杀，
Akaambia wewe kama ni mashwa tu ni mtoto mdogo.
说白了，
你就
Kama ni kutumia silaha bado hamna kitu naweza.
你们那个功，我还真不感兴趣。
Akama tujaribu.
五九档案的下落，
Lakini tutawekeana
我们比你更关心五九档案，
ushindani. Akama sina muda wa kushindana na mtoto mdogo kama wewe. Sasa sikia.
是吧？
Na kuonya wakati mwingine unapoingia sehemu kama hii, ingia kwa adabu na heshima.
是我
Okay, basi taarifa zilizoleta ni hizi hapa.
恐怕连不到。
Kwamba nitakuwa nikifanya kazi pamoja nawe nikiwa chini yako. Hey, ukiwa chini yangu sawa, lakini pia unisikilize.
我让你这次
Kama ulikuwa unajua kabisa ukija hapa unatakiwa kuwa chini yangu, kwanza ulitakiwa kuja kwa adabu.
啊，我倒要看看你怎么
Kuna adabu zaidi ya hii hapa?
不服是吧？哎，这地方小了，
Unaona hawa askari wote hapo wananisikiliza, wananitii. Sasa waige jinsi wanavyoniheshimu na uniheshimu hivyo hivyo. Nikikuagiza chai unaleta chai. Sema leta sigara unaleta sigara.
陈先生在吗？
Mara kama kuja kabinti mtoto Lingfong. Nimesikia umeumia jamani. Vipi umeumia wapi? Mkono wako usalama? Hem nione.
我认识中心医院的院长，我带你去。
Twende basi, ngoja nikupeleke hospitali. Kanae wengi.
皮肉之伤不用。
Hamna shida, niko safi tu.
啥叫皮肉之伤？
Wewe umepigwa pipu unasema uko safi. Twende nikupeleke hospitali. Wenge tu binti anataka nafasi, anampenda sana ujamaa.
我们后
Sasa jinsi anavyofanya hivyo anazidi kumchanganya akili Raymond.
哎，看见了吧？
Achana naye bana.
说嘛，这小白
Puzi anajifanya anajua kupambana sana. Hiyo nafasi naomba mimi naomba iwe leo.
输了。
Raymond anataka apige mkono leo.
严大庆，
Akamba mimi ninaye nafasi. Kama unaye nafasi, twende. Tafuta sehemu safi, wakuwa wapo mimi na wewe.
用什么？
Hii ni nje ya kikazi, tupambane. Uko tayari?
怎么了？
He, sasa binti Nashia kauliza kuna shida gani? Sema watu wanataka kupambana.
这陈先生，
Una ni mkorofi namna hii.
严处长就是
Akamba hapana, ili tuheshimiane lazima kifanyike kitu. Aha, sasa kaona mademu wawili hapa sijui akaibika. Njoo nakusubiria. Hii ruksa nimeitoa mimi.
Binti ambaye lakini mkono wako ni mbovu, hutaweza kupambana. Kupigana kule China ni kitu cha kawaida tu. Sasa nasema haitakuwa shida. Lazima kwanza nimfundishe adabu ndo ajue kwamba watu tunatakiwa kuheshimiwa. Baba, ikapangwa mechi mzee mzima. Raymond Cham pamoja na mtaalamu Choyang. Leo adabu inatakiwa ifuate mkondo hapa. Nichekishie mambo sasa hapa. Hapa hakuna cha mkuu wala nini. Yeah. Kimalizana mnamalizana papa. Cha makoplo wengine wanatazama. Pewa chini mzee kabla hajaenda chini. Akajua wamemmaliza. Nani kasema? Uwe! Yuko fiti. Ala, kama chuma cha reli mzee. He! Hujaenda chini. Kajaribu tena babangu. Hapo. Huyu yuko fiti, yuko fiti. Machalio wenyewe wakaanza kumkubali, wakaona kweli Choyang si hapa. Leo mkubwa utafurahi leo. Twende. Che. Hello. Hey, hey. Haisai. Hey bwana. Hapo kichoko inabidi ukimbie. Kipondo. Kitu. Ele. Hii hapa. Aha. Hiyo. Kitu. Action. Eh bwana. Eh. Hiyo. Napewa sehemu nyeti. Right. Leo utafurahi. Cheki hiyo. Eh bwana. No. Ha. Si mchezo. Ai. Acha, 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 acha kelele. Binti alipiga makofi safi sana. Kisebengo itaisha.
可以了吧？
Halafu wakati mwingine uwe na adabu. Bado komfu wako changa sana wewe. Kakasirika eti atapigwaje mbele ya demo kachomwa pipe. Simama.
喂，
Binti ambaye anataka kufanya nini?
你跟
Mbona makubaliano yanakuwa sio kupigana risasi?
算什么呀？
Weka silaha chini, piga mkono kama bado una hamu. Akaambia wewe, huwezi kunipiga mimi ni mkuu wako.
当也是姓程的，
Sasa kwa kuwa mimi ni mkuu wako umenipiga, sheria itafuata mkondo.
看你
Binti ambaye nipige mimi. Kwani hayo ndo alikuwa ni makubaliano? Wakati mnafanya makubaliano nilikuwa nikisikia, wewe sogea hapo. Akaambia sogea.
有种你就开枪。
Unataka kupiga risasi, piga risasi.
严处长，你不要太过分。
Sasa kaa kimya, sitaki mtu atongee. Nimekwambia mkamate huyo, mpige pingu. Binti ambaye apige pingu mtu hapa. Sasa kumbe taarifa zikawa zimemfikia mheshimiwa Bwana Robert.
你错。
Piga risasi juu. Upuzi gani unafanyika huku? Watu wote saluti.
孟叔叔，
Ah, uncle.
你们想干什么？
Upuzi gani mnaofanya hapa?
在比武，拿起！
Mnaacha kazi za mnakosa kazi? Ah, mkuu kanikosea adabu huyu kijana.
严重违反纪律，我就想给他
Kanikosea adabu.
有你这样教训，
Akaambia kukosea adabu ndo ushike silaha.
先给我下了。
Kamata. Baraka kajisahau kapiga risasi chini bahati mbaya. Kosa lingine. Ni ile pressure wenge. Unanipiga unapiga risasi chini mbele yangu.
冲动
Kama hapana mkuu. Sikuwa na maana hiyo. Yaani sijaelewa hata imetoka tokaje hii.
啊！
Kaamba mpuzi mkubwa wewe.
知道不好受还敢拿枪？
Sasa ile ni kosa kubwa, kosa lingine hili.
我错了，厅长。
你知道
Ni bahati mbaya mheshimiwa, sikuwa nimefanya makusudi.
我这个厅长你还放在眼里吗？
Baada hapo tuonane kitu kwenye ofisi yangu.
了你！
哎，厅长，
Sawa mkuu. Anko. Chana naye.
我们真的只可能是，但是没别。
Anasema tulikubaliana ni Kama vijana wa Kichina kwa nje ya kazi za kipolisi tulikuwa tukionyesha uwezo wetu wa kutumia mashwat vizuri. Kwa hiyo ni kweli tumesikia, tulikuwa tunapimana mashwat kama tuko vizuri.
老弟说的对，只是
Ndio hivyo, hatuna ugomvi, hatuna ugomvi kabisa.
要是在战
Akaambia kusoma muda mrefu wewe, tabia yako sio nzuri. Sasa wakati mwingine jifunze kuwa na adabu.
看在四号为你求情的份上，
Umeelewana?
你要再犯，我不饶你。
Na wewe kijana umheshimu sana.
不杀之恩。
Sawa mheshimiwa. Kutoka yes. Hapo imekaa smart. Akarudishiwa bastola yake.
把衣服给我铐好。
Funga vifungo vizuri, puzi. Sawa mkuu. Akakaa kiuniuni hapo. Da, basi toka siku hiyo adabu tele. Haya, basi niseme tu ni sehemu ya 4 katika kitu kizito, kitu safi kabisa. Inaitwa Epitaphium Dream, ni sehemu ya 5. Ya sehemu ya 4. Sehemu ya 5 hii hapa. Tunakwenda sambamba kabisa katika 07 69 01 01 79, lakini namba ya Tigo ni 0 655 45 10 45 10 79. Asante sana, twende sambamba.